بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. يقول الحق تبارك وتعالى: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Suratul Baqara aya nambari 259 ndiyo aya ya majlisi ya leo biidhni al-Bari tabaraka wa taala, katika mwendelezo wa kuifasiri sura hii, Surat al-Baqara. Awali kama ilivyo kawaida, tupate tafsiri fupi, tarjama kwa mukhtasar ya aya hii. Au kalladhi marra ala qaryatin, au kama yule ambaye amepita kwenye kijiji fulani, wa hiya khawiyatun ala urushiha, kijiji ambacho makazi yake yalikuwa yamejibomokea, kuta zake kuanguka pamoja na sakafu zake. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, akasema ni vipi Allah azza wa jalla atakihuisha kijiji hiki baada ya kuwa kimekufa. Famatahu Allahu mi'ata amin, Allah naye akamfisha miaka 100, thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Qala, akamwambia katika kumuuliza, kam labithta, umekaa muda gani? Qala labithtu yawman au ba'da yawm, akasema nimekaa ima siku moja au sehemu ya siku. Qala bal labithta mi'ata amin, akaambiwa bali katika hali hiyo umekaa na kudumu miaka 100. Kulisadikisha hilo na kuona ukubwa wa Allah, fandhur ila ta'amika, angalia chakula chako ulichokuwa unakibeba kwenye safari yako, lam yatasanna, hakija chacha wala hakijaharibika. Wandhur ila himarika, lakini pia muangalie punda wako uliokuwa unamtumia kama usafiri wako, jinsi hali yake ilivyobadilika. Walinajalaka ayatan linnas, lakini pia tutakufanya wewe kuwa ni alama kwa watu watambue uwezo wa Allah kwenye kufisha na kuhuisha. Wandhur ila al'idhami, sasa tazama mifupa ya punda wako, kaifa nunshizuha, namna gani tunavyoinua na kuipandikiza baadhi juu ya baadhi. Thumma naksuha lahma, kisha tunaivisha hii mifupa nyama ili awe ni mnyama aliyekamilika kwenye muonekano. Falamma tabayyana lahu, mara ilipombainikia huyu bwana kubwa wa uwezo wa Allah, qala, akasema a'lamu, najua, anna Allah ala kulli shay'in qadir, kuwa Allah azza wa jalla juu ya kila kitu ni muweza. Hii takriban ni tafsiri ya neno kwa neno ambayo inatusogezea maana, lakini bado inatuacha na maswali kadhaa yanayohitaji maelezo ya msingi. Aya iliyotangulia kabla ya aya hii, ambapo aya hii nayo ina munasaba na aya iliyopita, kama alivyosema al-Imam al-Baghawi alayhi rahmatullahi ta'ala, hadhihi al-aya mansuqatun ala allati qablaha, aya hii inaingia kwenye mtiririko wa aya iliyotangulia kabla yake. Aya iliyotangulia tumeona mjadala uliojiri baina ya Nabiillahi Ibrahim alayhi salatu wassalam na adui wa Allah Numrud au Numrud, ambaye alidai kuwa yeye ni Mungu, anaweza kuyafanya yale ambayo yanafanywa na Mungu.
Lakini akasimamishiwa hoja na kubainishiwa kuwa yeye ni dhaifu, hakuna lolote linalofanywa na Mungu ambalo na yeye anaweza kulifanya. Aya hii ambayo leo tunaifasiri, Allah anatueleza habari za mtu mwingine, habari za mtu mwingine, ambapo kwenye simulizi hii kuna kuthibitisha uwezo mkubwa wa Allah Azza wa Jalla kwa vitendo vilivyoshuhudiwa na macho ya kawaida ya binadamu, kwamba namna gani Allah Azza wa Jalla ana uwezo mkubwa wa kurudisha uhai kwenye kile ambacho tayari alishakitoa uhai. Au kalladhi marra ala qaryah. Ukirudi kwenye aya iliyopita inaanza hivi, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima. Je, umeona hali ya kustaajabisha na kushangaza kushinda hali ya yule ambaye alikuwa anajadiliana na Ibrahim? Au kalladhi marra ala qarya, au hali nyingine ya kustaajabisha ni hali ya huyu bwana ambaye alipita kwenye mji. Kwa hiyo imeelezwa hali ya kwanza ya kustaajabisha, ya kushangaza, na hii ni hali ya pili ambayo pia inaingia kwenye mtiririko huo huo. Au miongoni mwa hali zinazostaajabisha ni hali kama ya huyu bwana aliyepita ala qarya, kwenye kijiji, kwenye mji. Kwa hiyo anasema wanazuoni, hadhihi hiya alqissatu athaniya au hadhihi hiya alqissatu athaniya fi bayani qudrati llahi ta'ala. Hiki ni kisa cha pili kinachobainisha uwezo mkubwa wa Allah Azza wa Jalla, uwezo ambao hakuna binadamu yoyote anayeweza kufikia uwezo huo, hata kwa wale ambao wamekuja na madai kuwa wao ni miungu. Au kalladhi marra ala qarya, au katika mfano wa kustaajabisha ni kama mfano wa yule ambaye alipita kwenye mji fulani. Ni nani huyo aliyepita kwenye huo mji na huo mji ni mji gani? Aya imetaja tu kuwa kuna mtu alipita, amepita kwenye mji fulani. Mji gani? Haujatajwa jina. Mtu ni nani? Hajatajwa jina. Kwa hiyo tuanze na huyo mtu aliyepita maeneo hayo, alafu ndo tuone huo mji ni mji gani. Ikhtalafat aqwal almufassirina fi bayani shakhsiyati ar-rajul, wafasiri wamekhtalifiana katika kumbainisha huyo mkusudiwa aliyepita katika huo mji ni nani. Zikapatikana takriban kauli tatu. Kauli ya kwanza, annahu rajulun min bani Israil, inasemekana ni mtu mmoja tu asiyejulikana katika wana wa Israil. Na huyo mtu anasema kana kafiran munkiran lilba'th, alikuwa ni kafiri ambaye anapinga kufufuliwa. Hii ni kauli, na wapo baadhi ya wanazuoni waliomili kwenye kauli hii, akiwemo Sheikh Abdurrahman Saadi alayhi rahmatullahi ta'ala, amebainisha kwamba huyu mtu hapa kwa mujibu wa mtiririko wa aya, kana rajulan kafiran munkiran lilba'th, alikuwa ni mtu ambaye kafiri anayepinga kufufuliwa. Akaeleza takriban vipengele vitatu vinavyoonyesha ushahidi kwamba huyu mtu hakuwa Muislamu. Hii ni kauli dhahaba ilayhi jam'un min alulama, kuna wanazuoni kadhaa wamepita kwenye mapito haya. Waqil, na pakasemwa annahu al-Khadir, kwamba huyu anayezungumzwa hapa ni Khadir sahibu Musa, yule ambaye habari zake zimetajwa katika Suratul Kahfi, aliyesuhubiana na Nabiyullah Musa kwenye safari ya elimu ya maajabu na kwenye safari ya kujifunza. Walqissa maarufa, na kisa hicho cha Nabiyullah Musa kukutana na Abdullah al-Khadir na kujifunza al-ilma al-ladunni, elimu aliyoipata moja kwa moja kutoka kwa Allah, tunakijua ndani ya Qur'an. Hii ni kauli ya pili fi bayani ar-rajul. Al-qawlu thalith wa huwa al-ashhar, kauli ya tatu ambayo ndiyo kauli mashuhuri zaidi, wanasema innahu Uzair, huyu mtu ni Uzair. Uzair ni rajulun min bani Israil, ni bwana mmoja katika Banu Israil. Na taban Mayahudi walichupa mipaka katika kumwamini huyu Uzair au kumsadikisha Uzair, mpaka wakafikia kusema kama walivyosema Manasara kuhusiana na Isa mwana wa Maryam. Manasara walisema Isa mwana wa Maryam ni mtoto wa Allah. Mayahudi nao wakasema Uzair ni mtoto wa Allah. Waqalat alyahud Uzair ibn Allah, waqalat an-nasara al-masih Ibn Allah, dhalika qawluhum biafwahihim. Hizi ni kauli walizozitamka kwa vinywa vyao, bi maana ni kauli za batil, ma anzala Allahu biha min sultan. Kwa hiyo huyu Uzair adhamahu alyahud, Mayahudi walimtukuza mpaka wakampa daraja isiyokuwa daraja yake. Yamkini tutafika katika suratu Baraa, suratu Tauba, takriban aya ya 30 imesomeka hivi au inasomeka hivi ambavyo nimesoma. Allah akitufikisha huko tutaona zaidi nini kiliwapelekea waseme Uzair ni mtoto wa Allah. Kwa hiyo wapo baadhi ya wanazuoni, na hii kauli imekuwa ni mashuhuri, waliosema kwamba mtu huyu aliyepita kwenye huo mji ni Uzair, anaitwa Uzair. Tayib. Hii kauli kuwa ni Khadir imetajwa na baadhi ya wanazuoni, lakini makundi yako sehemu mbili: imma annahu rajulun min bani Israil kana kafiran munkiran lilba'th au annahu Uzair. Kwa hiyo sisi tutatiririka na hizi kauli mbili, bimaana tuna mtu mmoja ambaye ni mu'min, kwa sababu Uzair alikuwa ni mu'min, na tuna mtu wa pili ambaye ni kafir. Kwa hiyo kwa vile tunavyotiririka kwenye hii aya, lazima tafsiri zetu ziwe na uwiano. Kama hiki kipengele kinamuhusu kafiri, maana yake itakuwa ni hii. Kama kinamuhusu Muislam, maana yake itakuwa ni hii. Au kalladhi marra ala qarya. Au hali nyingine ya kustaajabisha ni kama hali ya mtu ambaye alipita kwenye mji. Walqarya mashhur annaha Baitul Maqdis, mji wenyewe ni Palestine, pale hasa ilipo Baitul Maqdis. Huu mji taban Banu Israili waliishi pale kwa muda, fa'asaw wa taghaw wa baghaw, wakafanya maasi, wakamkosea sana Allah azza wa jalla. Allah akawasalitishia mfalme mmoja katika wafalme wakubwa wa kikafiri waliomiliki dunia, Bukhtanasar, anaitwa Bukhtanasar. Akawavamia Banu Israila, akawapiga sana, akawadhalilisha, akawaua wanachuoni chungu zima wa Banu Israili. Kwa hiyo inasemekana huyu bwana ima awe ni Uzair au mtu mwingine yoyote, alipita kwenye mji huo baada ya kuwa tayari Bukhtanasar ameuharibu ule mji, majengo yamebomoka, watu wameuawa, alimuhum wa jahiluhum, wasomi na wale ambao si wasomi, mji tafrani. Kwa hiyo Allah anaelezea hali ya mji huo, au kalladhi marra ala qarya, au hali nyingine ya kustaajabisha ni mfano wa hali ya mtu ambaye amepita kwenye mji. Wa hiya khawiyatun, wa hiya khawiyatun, khawiya laysa fiha ahad, mji ukiwa mtupu, hakuna yoyote, na majengo pia yameporomoka, yani wabunyanuha saqita, majengo ya mji huo pia yameporomoka. Mji hauna mtu na majengo pia hayajasimama. Khawiyatun, majengo yake yameporomoka na mji hauna mtu. Ala urushiha, e saqitatun suqufuha wa judranuha ala arasatiha, sakafu zake zimedondoka, alafu kuta zake zikalalia hizo sakafu. Majengo yamedondoka, watu hamna, mji mweupe. Hali ya mji ilikuwa iko hivyo, mji ambao ulikuwa una watu, maisha yanaendelea. Huyu bwana kapita, anaona mji mweupe. Fawaqafa mutafakiran, kama vile akasimama akawa anatafakari, kwanza imekuwaje? Mbona mji huu ulikuwa na watu, mji ulikuwa umestawi, mji ulikuwa una maisha, mbona uharibifu kwenye mji umekuwa mkubwa? Qala, akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Baada ya kuona maharibiko, machafuzi yaliyofanyika, akasema haya maneno, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ni vipi Allah atauhuisha mji huu baada ya mji kufa? Umetajwa mji, lakini kinachokusudiwa ni wale waliokufa pale, sababu uhai wa watu ndio uhai wa mji. Mji ukiwepo kama hakuna wanaoishi, huo mji utakufa tu. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ni vipi Allah azza wa jalla atauhuisha huu mji baada ya kuwa tayari umesha kufa. Tayib, kama tuna watu wawili huku nyuma kwa mujibu wa tafsiri, haya maneno yana maana gani kama aliyesema ni mu'min, na yana maana gani kama aliyesema si mu'min? Kama aliyesema si mu'min, qala dhalika munkiran lilba'th, Itakuwa iko wazi kwamba aliyasema haya kuonyesha kwamba hawa kufufuliwa ni ngumu, Allah hawezi. Anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, kaifa yuhyi Allahu hadhihi alqarya ba'da mautiha, yani anna dhalika muhalun wa mustab'ad, akiwa anakusudia kwamba hili jambo gumu na hili jambo haliwezekani. Hii ni tafsiri ya kwanza. Na ikiwa aliyasema haya ni mu'min, qala dhalika musta'dhiman liqudratillah, ameyasema haya kuonyesha ukubwa wa Allah. Yani vipi Allah atahuisha huu mji baada ya kufa, kana vile kuonyesha Allah kwa uwezo wake, pamoja na kuwa mji umesambaratika, umepukutika, haupo, lakini Allah atauhuisha huu mji hata kama tayari mji umeshakufa. Kwa hiyo yanakuwa ni maneno yaliyosema au yaliyosemwa kuonyesha ukubwa wa Allah azza wa jalla. Amesema Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala, na yarudia haya maneno ambayo nimeeleza maana yake. Anasema fa in qulna, kama tutasema inna hadha ar-rajul nabiyyun, kwamba huyu mtu aliyepita hapa alikuwa ni nabii kwa maana ya Uzair, fa huwa kalamu man yu'thiru an yara kayfiyat al-i'ada. Haya yakuwa ni maneno ya yule ambaye anapenda aone namna ambavyo watu watarudishwa, ai au yastauliha, au analizungumza hili jambo kuonyesha ukubwa wake. Fayu'adhim qudrat Allah, anayasema haya maneno kuonyesha uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla, kwa maana kayasema haya kuonyesha uwezo mkubwa wake Allah azza wa jalla. Wa in qulna innahu kana rajulan kafira, kama tutasema aliyesema haya alikuwa ni kafiri, fahuwa kalamu shakin, haya yatakuwa ni maneno yanaonyesha shaka kutoka kwa huyo kafiri. Kisha yeye akasema wal awwalu asahhu, na tafsiri ya kwanza ndiyo sahihi kwamba haya yalisemwa na mu'min na aliyasema haya musta'dhiman liqudratillah, kuonyesha ukubwa wa uwezo wa Allah azza wa jalla. Mfano wa haya yaliyosemwa na Imamu Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala yamesemwa kadhalika na mwanazuoni mwingine kwenye kitabu chake At-Tashil, na hakuna haja ya kurudia hayo maneno. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, akasema huyo mu'min katika namna ya kuonyesha uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla, vipi Allah atauhuisha mji huu baada ya kuwa mji umekufa? Hakika atakayeuhuisha mji huu uwezo wake ni uwezo mkubwa mno, ndiyo maana yake. Na ikiwa aliyesema ni kafiri, qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ni vipi Allah azza wa jalla atauhuisha mji huu baada ya kuwa umekufa? Maana yake Allah hana uwezo wa kuhuisha mji huu kwa hali hii ambayo naona. Kwa hiyo kilichotokea akapata majibu pale pale, faamatahu Allahu mi'ata amin, ay amata Allahu dhalika saila wastamarra mayitan mi'ata sana. Allah akamfisha yule aliyekuwa anajiuliza hilo swali, kwa sababu dhahiri yake ni kama vile alikuwa anajiuliza katika namna ya kutafakari. Hapo hapo faamatahu Allahu mi'ata amin, Allah akamfisha na akakaa kwenye kifo miaka 100, huku maisha ya watu wengine yanaendelea, yeye yuko pale alipo miaka 100. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Taib, hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, hichi kifo alichokufa alafu akafufuliwa ni kifo gani? Baadhi ya wanazuoni wanasema hiki ni kifo cha usingizi, kwa sababu kila anayelala anakuwa kwenye kifo, ima arudishiwe roho au asirudishiwe. Ndio maana tunapoamka tunamshukuru Allah, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Kwa hiyo wapo waliosema kifo hiki ni kile kifo cha usingizi, anahema anafanyaje, lakini kafa. Na wapo waliosema hiki ni kifo hakikatan, ni kifo halisi. Wa hadha huwa al-aqrab, na hii ndiyo kauli ya karibu zaidi, Sababu hapa ndio unaonekana ukubwa wa muujiza na uwezo wa Allah Azza wa Jalla. Na tumeona kwamba huyu si binadamu wa kwanza kufishwa na kuhuishwa katika hii dunia. Kwenye sura hii hii takriban hii itakuwa ni scenario ya tatu, kama kumbukumbu zangu hazijanifanyia khiana. Scenario ya kwanza ni yule aliyeuawa zama za Banu Israili wakati wa Nabiullah Musa, ndio kukaja kile kisa cha watu wa ng'ombe, faqulna dribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Tunakijua hicho kisa, tulishakisoma. Lakini scenario ya pili imepita pia muda si mrefu. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum, wale waliokuwa wanakimbia kifo, maelfu ya watu, Allah akawaambia kufeni, kweli wakafa, alafu akawafufua. Na scenario ya tatu ndiyo hii ambayo leo tunaipitia. Faamatahu Allahu mi'ata amin, Allah akamfisha miaka 100. Haya ni maelezo ya watu ambao waliwahi kufa wakafufuliwa ndani ya Suratul Baqara peke yake, sio ndani ya Qur'ani yote, ndani ya Suratul Baqara peke yake. Ukiangalia ndani ya Qur'ani nzima utapata matukio mengine. Kwa hiyo kinachoonekana hapa ni kifo hakikatan, kama ambavyo kufufuliwa ni hakikatan. Je, hii ina maana mtu akifa anaweza kufufuliwa tena? Kwa Allah inawezekana. Kwa Allah inawezekana katika dunia hii hii kabla ya kusubiri yaum al-ba'th. Lakini utaratibu wa Allah Azza wa Jalla, kila mtu anakufa mara moja. Hizi hali zilizotokea ni hali maalum na zimetokea kuthibitisha tu uwezo wa Allah wa kuhuisha au mazingatio mengine yoyote. Lakini kawaida mtu akifa anakufa mara moja katika hali ya kawaida. Kifo ulichoandikiwa utakifa mara hii mara moja. Kwa hiyo hali kama hizi ni hali maalum ambazo hazibadilishi ile hukumu ya ujumla. Ili mnielewe, mfano atakayeingia peponi, kila atakayeingia peponi atakaa milele hatatoka. Ndivyo ama sivyo? Tofauti na wale watakaoingia motoni. Wapo Waislamu watakaoingia motoni, baada dhalika Allah atawasameh, watatolewa waingizwe peponi. Lakini watakaoanza na peponi, la yakhrujuna minha, hawatatoka peponi, itakuwa ni starehe endelevu. Lakini baba yetu Adam udkhila aljanna thumma ukhrija minha. Mwanzo wa maisha yake alianzia kwenye pepo alafu akatolewa. Kwa nini katolewa? Wakati anaingia kwenye pepo hatolewi. Wanasema ahlul ilmi, uingizwaji ule kweli aliingia peponi na pepo ilikuwa ni yenyewe, lakini haukuwa uingizwaji wa kukaa milele, ulikuwa ni uingizwaji wa muda. Wengine wanatumia lugha hii, maisha aliyokuwa anaishi Nabiullahi Adam peponi yalikuwa ni maisha ya taklifu. Kwa hiyo yeye ameingia peponi mukallafan la musharrafan, ameingia peponi akiwa amekalifishwa, wala hakuingia peponi kwa heshima kwamba haya ni malipo. Hakuna alichokuwa amewahi kufanya ili alipwe pepo. Ndio maana akaambiwa kula hiki usile hiki. Lakini watakaoingia peponi jazaan, kama sehemu ya malipo, yaum alqiyama, kila kitu kilichopo ndani ya pepo kwao itakuwa ni halali. Hii ni nukta ya kwanza, au hii ni nukta ya pili. Nukta ya kwanza tumeona kwamba swala kama hili tumeelezwa mara kadhaa ndani ya Suratul Baqara kwamba wapo waliokufa wakafufuliwa. Lakini nukta ya pili tumeona kifo hiki ni kifo hakikatan, lakini hizi ni hali nadra ambazo zimetokea kwa kusudio maalum, wa ila kila mtu ameandikiwa katika hii dunia kufa mara moja, kile kifo cha kuaga dunia, na akitoka katika hii dunia inakuwa ndio khalas, ameingia katika maisha mengine ya barzakh. Famatahu Allahu mi'ata amin, Allah akamfisha miaka 100. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, kipindi hichi ambacho alikuwa huyu bwana amekufa, Umirat albalda ba'da mudhi 70 sana min mauti, ule mji tena uhai wa mji ulirudi, maisha yakawa yanaendelea baada ya miaka 70 tu. Yeye kifo chake alikuwa ni miaka 100, miaka 70. Maana kabla hajafufuliwa mji tayari maisha yake yamerudi kama kawaida. Watakamala sakinuha, na wakazi wakawa wamekamilika. Watarajaat banu Israila ilaiha, na banu Israila wakarudi kwenye ule mji wakawa wanaendeleza maisha. Kwa hiyo baada ya kufufuliwa, la shaka aliona hali tofauti kabisa, japo hiyo haijatajwa ndani ya aya. Na Alimamu Saadi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema habari za mji hizi tunaweza kuziacha tukabaki kwenye yale yaliyoelezwa ndani ya Qur'an. Hapa Allah akatueleza tu kwamba aliona mji umeharibika. Baada ya kufufuliwa mji ulikuwaje? Haipo ndani ya aya hii. Famatahu Allahu mi'ata amin, Allah akamfisha miaka 100, thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Jamani, hapa tunaona uwezo mkubwa sana wa Allah azza wa jalla, uwezo mkubwa mno, lakini tukamilishe, tutarudi tena. Qala, akamwambia kam labithta, umekaa muda gani ukiwa hapo ulipokuwa? Nani aliyeuliza hili swali kumuuliza huyu bwana, kam labithta, umekaa muda gani? Je, aliyeuliza ni Allah au aliyeuliza ni malaika au? Anasema Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, ukhtulifa fil qa'ili la, wanazuoni wamekhtalifiana kwamba nani aliyekuwa anamwambia huyu bwana haya maneno. Faqila, pakasema Allah azza wa jalla, ni Allah mwenyewe. Waqila, na pakasema sami'a hatifan min as-samaa yaqulu lahu dhalik, alisikia tu sauti kutoka mbinguni inamsemesha hayo maneno. Waqila khatabahu Jibril, na pakasemwa pia aliyekuwa anazungumza naye ni Jibril. Waqila, na pakasemwa nabiyun, aliyekuwa anazungumza naye baada ya hiyo miaka 100 kufufuliwa ni mtume. Waqila, na pakasemwa rajulun mu'minun mimman shahadahu min qaumi inda mautihi wa umira ila hin ihyaihi. Pakasemwa pia aliyekuwa anazungumza naye haya maneno ni mtu mu'min ambaye alimuona wakati anakufa na Allah akampa umri mpaka huyu bwana anafufuliwa. Al-Imam al-Qurtubi baada ya kutaja kauli zote hizi akasema wal adhhar, lakini inachodhihiri kwa mujibu wa siyaqi na tungo ya aya, anna al-qaila huwa Allah ta'ala, msemaji wa haya ni Allah azza wa jalla, kwa sababu mbeleni Allah anamwambia wanzur ila al-idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma. Kazungumza naye kwa namna gani? Inawezekana ni hiyo sauti aliyokuwa anaisikia au namna nyingine yoyote, Allahu aalam. Qala, akasema kam labithta, umekaa muda gani katika hali hiyo? Huyu bwana wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, wakati kifo kinamchukua ilikuwa ni muda ambao jua lipo. Wakati anafufuliwa alikuwa anaona jua linazama, kwa hiyo akahisi ni siku hiyo hiyo tu, labda amefishwa mchana, baada ya miaka 100 anakuja kufufuliwa wakati wa jioni. Akahisi kama vile kalala mchana, ameamka jioni. Kwa hiyo alipoulizwa kam labithta, umekaa muda gani katika hali hii? Qala labithtu yawman au ba'da yawm, akasema ima nimekaa siku nzima au sehemu ya siku. Limadha? Lianna Allah amatahu awwal an-nahar thumma ba'athahu Allah fi akhir an-nahar, kwa sababu Allah alimfisha mwanzo wa mchana akamfufua mwisho wa mchana jioni. Falamma raa shamsa baqiyatan, alipoona jua bado lipo halijazama vizuri, dhanna annaha shamsu dhalika al-yawm, akadhani kwamba hili jua ndio la siku hii hii niliyolala. Kumbe imepita miaka mingapi? Miaka 100. Qala al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema al-Imam al-Qurtubi, inma qala hadha, huyu bwana alitoa majibu haya ala ma indahu wa fi dhannihi, kwa kile alichokuwa anaona na kwa dhana aliyokuwa nayo. Wa ala hadha, na kwa mujibu huu, La yakunu kadhiban fima akhbara bih, hazingatiwi kuwa ni muongo katika kile alichoeleza. Amekufa mwanzo wa mchana, jua analiona kabisa, anakuja kufuliwa, anaona jua linazama. Kwa hiyo kwa akili yake tu ya kawaida akahisi ni siku hii hii. Kwa hiyo akaeleza kwa kile ambacho alikuwa anakidhania au anakijua. Akasema mithluhu qawlu ashabil kahfi, na mfano wajibu la huyu bwana ni maneno ya wale watu wa pango waliposema labithna yawman au ba'dha yawm, tumekaa hapa inavyoonekana siku moja au sehemu ya siku. Wakiwa wamekaa muda gani? Miaka 309. Walabithu fi kafihim 300 sinina wazdadu 9. Lakini waliposema hivyo hawazingatiwi kuwa ni waongo, kwa sababu wameeleza kile ambacho wanahisi au wanaona. Kannahum qalu, kama vile wamesema hivi, alladhi indana, tunachojua sisi, wa fi dhununina, na tunachodhani, annana labithna yawman au ba'da yawm, ni kwamba tumekaa siku nzima au sehemu ya siku. Kwa nini nayasema haya? Kuna sehemu nataka tufike. Mtume alayhi salatu wassalam kwenye kisa cha Dhul-Yadain, kisa maarufa, aliwahi kuwasalisha masahaba radhiallahu ta'ala anhum swala ya raka 4, kawasalisha raka hizi mbili. Swala ya raka 4 kawasalisha raka mbili. Taban kafanya hivyo kwa kusahau, sio kama yule bwana wakati wa kina Abdullah ibn Mas'ud kulikuwa na kiongozi mmoja mlevi, swala ya alfajiri kaswalisha watu raka ngapi? Raka 4, swala ya alfajiri. Alafu baada ya kutoa salamu akamwambia niwaongeze. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia ma zilna minka fi ziada, wewe ushaanza kutuongeza zamani, sio leo tu. Hapa kwanza ushatupigisha 4, alafu unasema tuongeze. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam salla bihim rak'atayn, aliwaswalisha raka mbili kwenye swala ya raka 4. Dhul-Yadain akamfuata Mtume alayhi salatu wasalam, alikuwa ni mtu mcheshi, sababu Mtume baada ya salamu kama vile akasogea pembeni, kakaa vile anawaza kitu fulani, hataki kusema na mtu. Akamfuata, ya Rasulullah, hivi swala imepunguzwa au wewe umesahau? Naona swali mashallah ilivyokaa vizuri eh? Sababu Mtume kwenye rakaa wakati huo kama swala ya rakaa 4 akiswali mbili, mnaanzaje kusema subhanallah? Inawezekana kashapata wahi kwamba kwa sasa swalini mbili. Kwa hiyo alikuwa anasubiri Mtume akimaliza ndio anamuuliza, ya Rasulullah, umetuswalisha mbili, ndio hivyo na sisi tuzingatie kuanzia sasa au ni ubinadamu tu? Bwana Mtume akamwambia sijapunguza wala sijasahau. Sijapunguza wala sijasahau. Binaan ala madha? Mtume katoa jibu hili kwa nini? Kwa kile alichokuwa anaona yeye. Lakini akakinaishwa kwamba ya Rasulullah ni mbili. Hizi kweli ni mbili. Akasema kama ni mbili basi turudini. Akawasalisha tena mbili nyingine, akatoa salamu, zikawa zimekamilika arba'a rakaat, rakaa nne. Na huu ndio utaratibu. Mnapopunguza rakaa mkaswali rakaa chache kwenye swala ya rakaa zaidi ya hizo, alafu ikakumbushwa hapo hapo, hamuanzi upya jamani, mnaongezea kile kilichosalia. Mkianza upya zitakuwa zimeongezeka. Sasa tatizo jingine, tumeswali salata dhuhur raka mbili kwa mfano, imamu katoa salamu, watu ikabaki wana mashaka, hivi mbona kama mbili hivi? Inawezekana tumetoka nje kabisa pale, mbona kama mbili? Mwisho tukapata yakini kuwa ni mbili, tunarudi msikitini, tunakuja kumalizia mbili, tunasujudu sijida tasahau, tunatoa salamu. Tumeingizwa kwenye heka heka, muda ukawa mrefu, labda tumekuja kukumbuka siku ya pili kwamba jana, jamani, mna habari, dhuhuri tuliswali rak'atain. Hapa tunafanyaje? Hizi haziunganiki tena, kuna swala ishakatiza hapa katikati, tutarudia arba rakaat tamatan tama, tutaswali rakaa nne zilizokamilika. Hii nataka kusema mara nyingine mtu haisabiki kuwa amedanganya pale anapotoa taarifa kwa mujibu wa kile anachokijua, kama ambavyo Mtume alayhi salatu wasallam hapa haisabiki kuwa amedanganya.
Na hata ikitokea namna hii, laisa ala alqa'il muakhadha, huyu aliyesema hatahesabiwa kwa ubaya wowote kwamba wewe umedanganya. Hapana, nilipokuwa najua mimi ni hivi, lakini maneno yangu yamekwenda kinyume na uhalisia. Qala labithtu yawman au ba'da yawm. Huyu bwana akasema, ime nimekaa siku moja au sehemu ya siku. Ndicho kilichokuwa kinamjia haraka haraka. Sasa kwa majibu hayo wanasema baadhi ya wanazuoni ni kama vile alikuwa huo mji hajauona au uko hivyo hivyo, Allahu aalam. Lakini mji hapa hujarudi, kwa sababu kama ingeutazama mji alafu akaulizwa hili swali asingetoa jibu hili. Hapa nimekaa siku moja au sehemu ya siku. Kweli inawezekana mji uhai wake ukarudi ndani ya muda mfupi namna hiyo. Ndio maana Imam Saadi anasema tuachane na habari ya mji, inawezekana tukatengeneza tu riwaya, tubaki kwenye kile ambacho kimetajwa ndani ya Qur'an. Qala bal labithta mi'ata amin, akaambiwa hapana, bali wewe umekaa ukiwa maiti miaka 100 iliyokamilika. Shamsia au kamaria, miaka ya jua au ya mwezi? Al-adhhar ni miaka 100 ya mwezi, sio ya jua. Hii taarifa inawezekana itampa huyu wakati mgumu kuamini miaka 100. Hata ungekuwa wewe ungestaajabu, miaka 100 kweli? Miaka 100 ni kwa papa. Sababu kweli ulikufa hujui kilichojiri, umekuja kufufuliwa unajiona ni yule yule tu. Sasa huku kufishwa na kufufuliwa tayari inaonyesha uwezo wa Allah Azza wa Jalla kwa jicho la binadamu ambalo limeshuhudia kuwa Allah ana uwezo wa kufisha na kuhuisha. Lakini huyu muhusika ataamini vipi kuwa alifishwa miaka 100? Ashaambiwa bal labithta mi'ata amin, bali umekufa ukakaa hapa miaka 100. Sasa ili uliamini hilo, fandhur ila ta'amika, angalia chakula chako. Huyu alikuwa msafiri, kabeba chakula, na inasemekana chakula alichokuwa nacho ni zabibu, matunda ya matini pamoja na juice. Yamkini palikuwa na vyakula vingine. Hizi ni jitihada za wanazuoni. Akaambiwa fandhur ila ta'amik, hivyo basi haraka tazama chakula chako ulichokuwa umebeba. Wa sharabika, angalia kadhalika kinywaji chako ulichokuwa umebeba. Na wakati huo zabibu ilikuwa ni chakula. Allah anamwambia lam yatasanna, lam yataghayyar bal huwa baqin ala haliha. Chakula chako ulichobeba pamoja na vinywaji havijabadilika, viko vile vile. Sasa chakula kubaki vile vile sio kama vile itamfanya amini kwamba yeye kalala siku moja tu. Ilitakiwa angalau chakula kiwe hakipo kabisa au kimeharibika, lakini chakula kwa vile vile inakuwaje ushahidi kwa nimekufa miaka 100? Anapelekwa upande wa pili aone pia miujiza. Kwa hiyo kaangalia chakula chake, mashallah, lam yafsud, chakula hakijaharibika, hakijachacha, hakijavunda. Kisha akaambiwa wanzur ila himarik, sasa muangalie punda wako uliyekuwa unasafiri naye. Kumwangalia punda hayupo. Kwa maana gani? Amekufa na kifo chake kinaonekana cha muda mrefu sana, mifupa ile imepukutika, imesambaratika sambaratika, hayupo. Akaambiwa mtazame punda wako. Kutazama punda ni mifupa iliyotawanyika. Lakini Allah akamwambia tazama ili uone namna gani tutamuhuisha huyu punda, nawe ukiwa unatazama. Lakini na wewe mwenyewe pia, kwa sababu ndio muhusika kwenye hili, walinajalaka ayatan linnas, tutakufanya wewe kuwa ni alama kwa watu. Alama ya nini? Dalilan ala almaad, ni alama kwamba Allah ana uwezo wa kufufua. Utakwenda kuwaeleza watu haya wewe mwenyewe na hichi ambacho utakiona hivi sasa kwa macho yako, na madamu wewe utakinai, utajua namna ya kueleza jinsi gani ya kuwakinaisha wengine. Kwa hiyo kama aliyekuwa anaambiwa haya ni mu'min, manake anaongezewa iman kwa kule kushuhudia, mtu anapata yakini zaidi, kwa sababu ilmu almushahada, elimu ya kuona ni tofauti na elimu ile ya nadharia.
Na tutakuja kuona kwenye aya inayofuata Nabiullah Ibrahim naye alimuomba Allah Azza wa Jalla amuonyeshe namna gani anahuisha viumbe vyake. Hujaamini? Nimeamini, lakini nataka nishuhudie tu kwa macho. Laisa man raa kama samia, kwa sababu siku zote aliyeona si sawa na aliyesikia. Wanajalaka ayatan linnas, tutakufanya kuwa ni alama kwa watu ili waamini uwezo wa Allah wa kufufua. Wewe mwenyewe umefufuliwa, lakini pia utamuona hivi sasa mnyama mbele yako jinsi gani anafufuliwa. Wanzur ila al'idhami, sasa tazama mifupa. Mifupa ya nini? Yani mifupa ya punda. Ndiyo kauli ya wafasiri wengi. Wanzur ila al'idhami, ila idhami al-himar, angalia mifupa ya punda iliyokuwa imezagaa pale, inaonekana kafa muda mrefu. Kaifa nunshizuha wa tuqra kaifa nunshiruha, kaifa nunshiruha inasomwa pia hivyo, amesoma Ibn Kathir na Nafi na Abu Amr. Kaifa nunshiruha, kwa maana zinazokaribiana japo zinaachana. Tunavyosoma wanzur ila al'idhami kaifa nunshizuha, nunshizuha maanahu narfa'uha fatarkabu ba'daha ala ba'd. Angalia sasa mifupa jinsi tunavyoinua, alafu ikapandana baadhi juu ya baadhi, inajitengeneza ile skeleton Si ilikuwa imetawanyika. Nahnu nunshizuha, narfa'uha fatajtami'u ba'daha ala ba'd ala shakli alhimar. Angalia jinsi tunavyoinua hii mifupa ikapandana yenyewe kwa yenyewe mpaka inarudi ile skeleton ya nini? Ya punda. Unaona hivi fupa uko kule uko kule, huu unajivuta unajileta unajileta, inakusanyika ile mifupa mpaka inapatikana ule mwili wa mifupa wa huyo mnyama. Nunshizuha kwa maana narfa'uha, au nunshiruha bimaana nuhyiha, kama kwa kisomo hiki cha pili, jinsi tunavyoikusanya hiyo mifupa na kuirudishia uhai. Kwa hiyo visomo vyote viwili maana zinakaribiana. Kwa hiyo an-nashzu al-irtifa', an-nashru al-ihya wal-ba'th ba'da al-jam'i. Wanzur ila al-'idhami, natazama mifupa ya mnyama wako, kaifa nunshizuha, namna gani tunavyoiinua na kuikusanya ikatengeneza umbile la huyo mnyama. Qala al-Imam ar-Razi wanzur ila al-'idhami, qala akthar al-mufassirin ala anna al-murada bil-'idham 'idhamu himarihi. Wengi katika wafasiri kama tulivyoeleza wanaona mifupa hapa ambayo anaambiwa aitazame ni mifupa ya mnyama wake. Waqala akharun, japo wapo wengine waliosema almuradu bihi idham arrajuli nafsihi, wanasema kusudio hapa ni mifupa ya huyu mwenyewe, kama vile alirudishiwa tu uhai kwenye macho, alafu huku pakabaki pametawanyika, akaambiwa angalia sasa jinsi mifupa yako tunavyoirudisha. Hii ni kauli ya baadhi ya wanazuoni, lakini wengi wanasema mifupa hapa ni mifupa ya mnyama wake, kwa sababu Allah alimwambia wandhur ila himarika, mtazame punda wako ambaye alikuwa amekufa ameisha. Lakini wengine wakasema tunasema ni mifupa yake yeye mwenyewe, sababu Allah akamwambia walinajalaka ayatan linnas, tutakufanya wewe kuwa ni alama kwa watu juu ya uwezo wa Allah wa kufufua. Lakini tunarudi kwenye kauli mama kwamba hapa anayezungumziwa ni mnyama. Kaifa nunshizuha, angalia hii mifupa namna gani tunavyoiinua tukaipanga huu juu ya huu, mifupa ikawa katika umbile kamili la farasi. Hii mifupa umepita muda mrefu, inawezekana imeoza, imesagika, kama imebaki labda ni vipande pande vidogodogo, lakini Allah Azza wa Jalla uwezo wake wa kufufua ni mkubwa, kama ambavyo kalithibitisha hilo ndani ya Qur'an kwenye aya chungu nzima. Na hapa huyu bwana anashuhudia kwa macho yake. Kwa hiyo manake kama ni mifupa iliyokuwa imeoza, Allah kairudishia uhai, akaiamuru ijikusanye itengeneze umbile la mnyama. Qala thumma naksuha lahma, Ay thumma naksuha lahman wa anta tanzur, kisha hii mifupa tunaivisha nyama ukiwa na wewe unatazama. Kweli hayo yote yakatokea, mifupa imejikusanya ikarudi katika umbile la punda. Kwa amri ya Allah, yule punda akapata nyama yake kwenye mifupa yake, akarudi punda mzima kama vile hakuwa amekufa. Kwa hiyo kweli huyu bwana akaona kwa macho yake mawili kwamba huu ni muujiza. Na kama alikuwa ni kafiri kwa mujibu wa kauli ya baadhi ya wafasiri, hapa akapata imani ya uhakika baada ya kushuhudia kwamba kweli Allah ana uwezo wa kuhuisha baada ya kufisha. Na kama alikuwa ni mu'min, akapata yakini zaidi kwa kushuhudia kwa macho yake namna gani Allah kamuhuisha punda mbele ya macho yake. Falamma tabayyana lahu, ilipombainikia huyu bwana ile hali ya uwezo wa Allah wa kuhuisha kilichokufa, ikiwa mfano mzuri mbele yake ni huyu punda. Qala, akasema huyo bwana, a'lamu, najua sasa, anna Allah ala kulli shay'in qadir, kuwa Allah juu ya kila kitu ni muweza. Na inasomeka falamma tabayyana lahu qala a'lam bihamzati alwasl, qala a'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. A'lamu, mimi najua, kwa hamzatul qat'i, a'lamu, mimi najua. Ina maana kwa kisomo hiki cha a'lamu, maana yake msemaji ndio huyu aliyekuwa anashuhudia haya. Lakini kisomo kingine cha hamzatul wasli qala a'lam, maana yake huyo aliyekuwa anasema na huyu bwana ndio akamwambia baada ya huyu bwana kushuhudia, jua anna Allah ala kulli shay'in qadir, kuwa Allah azza wa jalla juu ya kila kitu ni muweza. Hii aya tumeipeleka kidogo haraka haraka ili tupate tu muktadha wa kile kisa chenyewe, na kwa sababu picha iliyopita kwenye aya iliyotangulia haiachani sana na picha hii katika kueleza uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla, na kuwa Allah azza wa jalla yeye ndio mwenye uwezo wa kuhuisha na ndio mwenye uwezo wa kufisha, jambo ambalo hakuna yoyote katika wanadamu anaeleweza. Kuna mazingatio na faida kadhaa kwenye aya hii. Labda kwa kumalizia, tutaje mawili matatu. Jambo la kwanza, wanasema wanazuoni, mtiririko huu unaonyesha balaghatul Qur'an, ile balagha iliyopo ndani ya Qur'an. Na balagha hivi sasa ni somo, na maana ya balagha ni maneno kunasibihiana na hali pamoja na ufasaha uliomo kwenye yale maneno. Yaani maneno yanayozungumzwa ni maneno munasib, lakini lugha pia iliyotumika ni lugha sahihi. Hapa balagha tunayokusudia ni ipi? Tanwi'u al-adilla wal barahin ala al-umuri al-'azima, kusampulisha dalili na hoja kwenye yale mambo makubwa. Aya iliyotangulia tunaona namna gani Nabiiullah Ibrahim alimthibitishia Numrudh kwamba Allah ni mwenye uwezo wa kuhuisha na kufisha, kama ambavyo ndio mwenye uwezo wa kulichomoza jua magharibi kulipeleka mashariki. Hivi sasa analitoa mashariki analipeleka magharibi. Lakini pia hapa tukathibitishiwa kwa kitu ambacho kimetokea mbele ya macho ya mtu, uwezo mkubwa wa Allah Azza wa Jalla juu ya kuhuisha na kufisha. Sasa baada ya yote haya, mtu anapatapi ujasiri wa kusema yeye ndiye anayehuisha na kufisha, au ujasiri wa kusema sisi tukifa ndio forever, hamna tena kufufuliwa, wakati aliyetuumba anasema atatufufua, na yametokea haya matukio makubwa yanayothibitisha kitarehe kuwa Allah Azza wa Jalla ana uwezo wa kufufua. Kwa hiyo hizi ni hoja mbalimbali, na hii inaonyesha balagha ya Qur'an. Sababu tanwi'u al-adilla wal barahin ni miongoni mwa balagha. Mtu anamtolea ushahidi huu, kama hajaelewa unamuongezea huu, kama haujamkoa unamuongezea mwingine, kiasi ya kwamba anakosa pa kuchomokea. Na suala la watu kufufuliwa, kweli walikuwepo zama hizo za Mtume alayhi salatu wasalam watu wanaopinga kufufuliwa, na hii ndio faida ya kutaja hili tukio. Huyu mtu hakuwepo zama za Mtume aliyeshuhudia hili, Lakini Qur'ani imeteremshwa zama za Mtume, wakaelezwa wale waliokuwa wanapinga al-ba'th kwamba kuna wenzenu ilishatokea 1 2 3, Allah akawafanyia hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo hakuna haja nyinyi kupinga, madamu walikuwepo waliopinga, Allah akawathibitishia kwa vitu vilivyojiri mbele ya macho yao. Kwa hiyo wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam walipatikana watu ambao yunkiruna al-ba'th, wanapinga kabisa kufufuliwa. Na imani ya kupinga kufufuliwa ni imani ya kutaka kujihalalishia baadhi ya vitu ambavyo ni haramu katika hii dunia. Sababu ukishaambiwa kuna kufufuliwa na kuna hisabu, manake ishi kwa tahadhari. Na Makuraishi wakati huo miongoni mwa vitu walivyokuwa hawavitaki ni kuwekewa mipaka kwenye maisha. Sasa wakaona namna pekee ni wapinge nini alba'th, ili waishi katika hii dunia kwa uhuru wao, kwamba nafanya nifanyalo, nasema nisemalo, nikifa khalas, hakuna tena kufufuliwa. Lakini masala ya kufufuliwa jamani, wala haihitaji akili kubwa, yani akili tu ya kawaida. Hivi darasani wanafunzi ambao wako tofauti, kuna wanaojitahidi na kuna vilaza. Hawa kweli watamaliza mtihani wa mwisho wa mwaka alafu wote wawe sawa jamani? Lazima wapatikane waliofaulu na waliofeli. Labda shule ife ni bila ya mtihani, lakini kwa utaratibu wa shule lazima kunakuwa na mtihani na atabainika nani alikuwa vizuri, nani alikuwa vibaya. Na hii dunia ni sehemu ya mtihani. Kwa hiyo leo kuna watu wawili wanaishi, huyu mcha Mungu, huyu muovu, wote wamekufa, halafu iwe ndo basi yani. Kweli hili sio la sawa kabisa. Kuna wafanyakazi wawili jamani, mmoja anajitahidi, mwingine akiingia ofisini kalala, mwisho wa mwezi umefika, angalau utaonyesha tofauti hata ya maneno. Kwa nini bwana umelala sana, chunga usiendelee, au nakupunguzia kiasi fulani kwa sababu umezembea kazi, na huyu nampa kamili kwa sababu kafanya kazi kamili. Hivi ni vitu vidogodogo tu ambavyo vinaajiri katika maisha yetu. Sasa yachukulia haya maisha yote, miaka 20, 30, mtu kaishi dhalim, kiburi, jeuri, kafa hivyo hivyo na haki za watu. Mwingine alikuwa mtu wa kheri, mcha Mungu, na yeye kafa. Hivi iwe ndo basi tu, kuna faida gani kuja katika dunia? Ndio maana Allah anasema afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Jamani, nataka tuwafanye waislamu kama waovu, hukumu za namna gani? Am naj'alu alladhina amanu wa 'amilus salihati kalmufsidina fil ard am naj'alu almuttaqina kalfujjar. Mnataka wacha Mungu tuwafanye kuwa sawa na waovu? Wote hawa wameondoka, lazima ipatikane siku sasa kwamba wewe ulifanya vizuri, kaa hapa, wewe ulifanya vibaya, ingia huku. Huu ndio uadilifu. Kama mwadilifu wa duniani hakubali kuwadhulumu watu wawili au hakubali kuwafanya sawa watu wawili ambao si sawa, uadilifu tu wa duniani. Je, uadilifu wa Allah azza wa jalla ukoje? Ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo kweli walipatikana waliopinga kiyama, siku ya watu kufufuliwa, na Qur'ani imelizungumza hili swala kwa mkazo na kwa msisitizo kuonyesha kweli hii siku ipo na watu watahesabiwa. Na mu'min katika yale ambayo yanakamilisha imani yake, al-imanu bil yawmil akhir, ni pamoja na kuiamini siku ya mwisho. Ni siku gani hiyo ambayo watu watafufuliwa? Min alfawaid aidan, miongoni mwa faida kadhalika, bayanu umumi qudrati llahi ta'ala. Aya inatubainishia uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla. Allah ana uwezo na uwezo wa Allah hauna mfano. Ukibaki kwenye hili hili la watu kufufuliwa, yuko bwana mmoja alikuja mbele ya Mtume alayhi salatu wasallam, kachukua mfupa kausagasaga hivi umeoza, alafu akaupukutisha. Akamuuliza Mtume, nani anayeweza kurudisha uhai kwenye kitu hiki? Anamfikiria Allah kwa akili ya kibinadamu. Man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim. Allah akajibu hilo, qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Atakayerudisha uhai kwenye huu mfupa uliooza ni yule ambaye aliuumba kabla haukuwepo.
Sasa hivi si umeoza? Umeoza baada ya kupatikana, na hata hicho kilichooza kinaonekana kwamba bana, mali yako imeoza, lakini ndio hii hapa, huwezi kuitumia. Sasa huyu ambaye mnauliza, je, ataweza kurudisha uhai kwenye hiki? Hiki alikiumba kikiwa hakipo kabisa. Na kwa akili ya kibinadamu hiyo hiyo, lipi gumu jamani? Kuanzisha au kulipea? Kuanzisha ndio ngumu zaidi kuliko kulipea. Kwa hiyo madamu wewe una mabaki, basi yule ambaye alimtengeneza huyu kiumbe kabla ya kuwepo ndiye ambaye atamfufua kutoka kwenye hayo mabaki. Lakini akawapa jambo jingine ambalo ni gumu kwenye vichwa vyao kufanyika, waone uwezo wa Allah azza wa jalla. Alladhi ja'ala lakum minash-shajari al-akhdari nara. Allah ndiyo huyo huyo ambaye amewajalia nyinyi kupata moto kutoka kwenye mti mbichi. Kuna miti ilikuwepo wakati huo, wanaisugua sugua hivi inatoa moto, na kawaida moto unawaka kwenye mti mkavu, lakini Allah akitaka lake linakuwa jamani. Kwa hiyo haya matukio yanaonyesha uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla, na yamejaa chungu nzima ndani ya Qur'an. Matukio makubwa yanaonyesha uwezo mkubwa wa nani? Wa Allah azza wa jalla. Nabiullah Ibrahim ambaye habari zake zimetangulia kwenye aya iliyopita, ndiye aliyetumbukizwa ndani ya moto. Allah akauambia tu moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, khalas. Moto umewaka we. Mwisho Nabiullah Ibrahim anatoka, hata cheche haijamchoma, yuko salama. Uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla. Lakini ndiye alikikataza kisu kumchinja Nabiullah Ismail, mtoto wa Nabiullah Ibrahim. Pitisha pitisha pitisha, wapi? Allah alishasema hapana, wasifanye hivyo. Na Muislamu anatakiwa alitambue hili ili kimbilio lake liwe kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Uwezo wa Allah haushindwi wala hautashindwa. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ukiegemeza kwako kwa Allah, Allah atakupa ushindi. Lakini ukiegemeza kwa binadamu, binadamu ni dhaifu. Leo yuko na wewe, kesho hayuko na wewe. Kuna lugha tunaitumia, mimi na watu kwenye hili nitatoboa tu. Hawa watu wameletewa na Allah. Kwa hiyo wewe una Allah. Wewe una nani? Una Allah. Alafu Allah anakuletea hawa watu. Na haya ndiyo maneno sahihi. Taban watu tunao na watu wana msaada. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin. Lakini iangalie aya. Allah ndiye aliyekupa, aliyekutia nguvu kwa nusra yake na kwa waumini. Nusra inatoka kwa Allah na hawa waumini wanatoka kwa nani? Kwa Allah. La tahzan inna Allaha ma'ana. Mtume alayhi salatu wasalam alimfundisha Abdullah ibn Abbas, law anna an-nasa ijtama'u ala an yanfa'uk, mpaka mwisho wa hadithi. Watu wakikusanyika wakunufaishe kama Allah hajataka hawawezi. Watu wakijikusanya ili wakudhuru kama Allah hajataka hawawezi. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Bi maana binadamu waamue kufanya watakachoamua, bila utashi wa Allah hawafiki popote, iwe ni cha kheri au iwe ni cha shari. Kwa hiyo hii inaonyesha uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla, na kwamba Allah anaweza kuyafanya mambo kwa namna ambayo mara nyingine wala hatufikirii. Kuna vitu vingi vinatokea kwenye maisha yetu na macho yetu, mwisho wa siku nabaki kusema ni muujiza tu, sababu hisabu za kibinadamu zote zinafeli. Jamani, msikiti umetangaza nyumba hii wanataka kununua milioni 750, si ndio? Kama sijasahau 600. Nimeongeza 650. Usikute kuna watu washasema 650 hatutoboi. Inawezekana tupo ambao tushasema 650 kwa uchumi gani? Kwa waumini gani? Hatutoboi. Jamani, nataka tushindwe imani hata na mtu ambaye hakuwa muumini. Mzee Abu Talib, Abraha wakati anakuja na jeshi lake anataka kuja kuvunja Al-Kaaba, jeshi lake kubwa, tembo mkubwa kwa ajili ya kuvunja Al-Kaaba. Mzee kachukua mbuzi wake huyo kenda zake huko juu milimani. Mbona unaikimbia Kaaba? Akasema ana rabbul ghanam walilbaiti rabbun sayahmihi, mimi bana msimamizi wa hawa mbuzi, hii nyumba ina mwenyewe ataihami. Kwani hapo tunataka kununua kwa ajili ya nini? Tunatengeneza nini hapo? Si nyumba ya Allah? Mbona hatuna imani na Allah kiasi hicho? Tutatoboa. Tutatoboa kwa nyumba yako hii.
Hii nyumba ya Allah. Kwa hiyo tuamini uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla. Allah akitaka lake linakuwa tu, inaweza ikatokea namna yote, na kama muda bado, hata tukiwa matajiri vipi hatuwezi kutoboa. Kwa hiyo mwisho wa siku inabaki ni amri ya nani? Amri ya Allah. Lakini hakuna haja Muislamu kukata tamaa na kujirudisha nyuma kwamba jamani, hili hatuwezi. Tunaweza kwa sababu tuko pamoja na Allah, na tunaamini mwisho wa siku litakalotokea ni lile ambalo limekadiriwa na limepangwa na Allah azza wa jalla. Au kalladhi marra ala qaryatin, zinatosha hizi faida chache kati ya nyingi. Au kalladhi marra ala qaryatin, au hali nyingine ya kustaajabisha ni hali ya yule ambaye amepita kwenye mji, wa hiya khawiyatun ala urushiha, mji ambao ulikuwa mtupu, makazi yake yameanguka kwenye kuta zake na sakafu zake. Qala, akasema katika hali ya kushangaa na kutafakari, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ni vipi Allah atauhuisha mji huu baada ya kuwa mji umekufa. Famatahu Allahu mi'ata amin, Allah akamfisha naye miaka 100 kamili. Thumma ba'atha, alafu akamfufua. Qala, akasema kumuuliza, kam labithta, hivi unajua umekaa muda gani hapo? Qala labithtu yawman au ba'da yawm, akasema siku au sehemu ya siku. Qala bal labithta mi'ata amin, akaambiwa bali umekaa hapo miaka 100. Ili kulisadiki hilo, fandhur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, angalia chakula chako na kinywaji chako havijaharibika. Wanzur ila himarika, lakini muangalie punda wako hali yake alivyo. Walinaj'alaka ayatan linnas, na wewe tutakufanya kuwa ni alama kwa watu juu ya uwezo wa Allah wa kuhuisha baada ya kufisha. Wanzur ila al'idhami, sasa tazama mifupa ya mnyama wako, kaifa nuishizuha, namna gani tunaiinua na kuipanga. Thumma naksuha lahma, alafu tunaivisha nyama ili awe mnyama kamili. Falamma tabayyana lahu, lilipombainikia kwa kuona uwezo wa Allah wa kuhuisha, qala, akasema a'lamu, sasa najua, anna Allah ala kulli shay'in qadir, kuwa Allah azza wa jalla juu ya kila kitu ni muweza. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naktafi bihadha alqadr wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.